Basi ninawakaribisha katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Anayenena pamoja na wewe ni Apostle Hosea Kimani. Tuko located Free Area Home Center katika mji wetu wa Nakuru. Tunaongea kuwa hodari na moyo wa ushujaa ndani yetu. Maana kuwa hodari kumaanisha kwamba tuna uwezo na uwezo mwingi ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Tusikubali kudidimishwa na hali zozote zile. Tutaangalia katika Isaia 41 verse 9 to 10 inasema hivi: wewe niliye kushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake. Nilikuambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sitakutupa. Mungu ananena na Isaia, anamwambia kwamba alimchagua. Ananena na Yakobo, anamwambia kwamba nilikuchagua tangia mwanzo. Nilikuchagua tangia mwanzo na wewe u wangu. Katika misingi ya ulimwengu kabla haijafanywa, kila mwanadamu alikuweko. Na wakati mwingine tutaongea kuhusu habari ya mbegu. Maana Biblia inasema ya kwamba mbegu zote za wanadamu wote huwa zinatokana na Mungu. Mbegu zote huwa zina nguvu ama uwezo kutoka kwa Bwana. Chochote ambacho huwa kinamea huwa kinatokana na Mungu, maana Mungu ndio huwa anawezesha mbegu kuwa na uwezo ya kukua. Na kwa sababu hiyo Mungu ananena na Yakobo, anamwambia tangia misingi ya ulimwengu kabla haijakuweko. Tunaona katika Yeremia pia 1, Mungu ananena na Yeremia akimwambia kwamba kabla ya misingi ya ulimwengu haijakuweko nalikufanya. Na kwa sababu hiyo mimi na wewe hatukupatikana kwa bahati mbaya. Mimi na wewe, na huwa nasema mara nyingi, tofauti ni mahali tulizaliwa ama mahali Mungu alisababisha wewe uzaliwe kupitia. Lakini zile mbegu zimekuweko tangia mwanzo, tangia misingi ya ulimwengu. Na nipoza leo hii unaweza jiuliza, wakati mtu analima shamba na hata upige haro alafu utayarishe shamba lile lako vizuri, hakunaga mbegu huwa unaona huko chini. Lakini mvua ikinyesha huwa unaona ya kwamba kuna mbegu zinakuwa, hata zingine haujui mahali zilitoka. Maana mbegu yoyote ile inakuwaga ni ya Mungu. Mungu ndiye anakuwa amehifadhi mbegu za vitu zote duniani, hata mojawapo mbegu za wanadamu. Hivyo ndio Biblia huwa inasema. Na ndiposa Mungu anasema ya kwamba nalikujua tangia misingi ya ulimwengu kabla haijakuweko. Na hilo ndilo jambo ambalo huwa linasababisha nikisoma neno kama hili ninaimarika mbele za Bwana, ya kwamba mimi Kimani sio vile ninajiona. Nisijidunishe kwa sababu ya vile ninajitazama leo. Kama niangalie mwanzo wangu ulikuwa wapi, ulikuwa na nani, ulikuwa na uwezo wa nani? Mwanzo wako na mwanzo wangu ulikuwa kwa mkono wa Bwana. Na ukianzia kutafakari neno la Bwana katika njia ile, utakosa kuwa na moyo wa kujichukia. Utaanzia kujipenda, utaanzia kuona hata wewe unaweza fanyika mtu mkubwa kwa maisha, una ukuu mwingi, maana yule ambaye ni mtangulizi wa maisha yako, yeye hajawahi shindwa kwa vita yoyote ile. Na kwa sababu hiyo neno la Mungu nasema tangia misingi ya dunia kabla haijakuwekwa, hata katika miisho ya pembe ya dunia nalikujua wewe. Na nina habari njema siku hii ya leo, hata wewe uweze kuimarika mbele za Bwana. Wewe haukupatikana jana, sio vile unajijua leo. Hata vile hata kabla hujazaliwa Mungu alikujua vizuri na ako na mpango mzuri. Katika Yeremia 29 verse 11 huwa inasema ya kwamba mimi Mungu ninajua mpango niliye nayo juu ya maisha ya kila mwanadamu. Na anasema sio mpango mbaya, ni mpango mzuri wa kukupa wewe amani na kukupa kitu kinaitwa matumaini. Maana mwanadamu amefunganishwa na mambo mawili: uwe na amani ndani ya moyo wako. Ukiwa hata tajiri kiwango gani na hauna amani, wewe ni masikini. Wacha nirudie tena hiyo. Ukiwa tajiri na una fedha nyingi kiwango gani na bado moyo wako una ufukara wa kuwa na amani ndani yako, wewe ni zaidi ya masikini. Maana amani ni kusema ya kwamba vitu vile ambavyo Mungu amekujalia vikiwa vingi ama vikiwa chache, ukiwa na amani utafurahia kwa maisha. Na kuna watu wengi ambaye niliona wakati mwingine kwa TikTok, msichana fulani anasema, oh, mimi afadhali nililiage kwa tajiri lakini nisipatwe na umasikini. Hiyo unasikia huo msemo, ati afadhali yeye aliage akiwa kwa tajiri kuliko agongwe na umasikini. Hakuna kitu kibaya kama kukosa amani ndani ya moyo wako.
Vitu vyote. Na ndiposa unaona ya kwamba mtu anaweza kuwa amejenga hata mansion, ana magari zile ambazo wanadamu wanatamani, hata ni mara ngapi tumeona kwa runinga, alafu unakuta huyo mtu alijiua na akaua watoto wake wote. Alafu baadaye kwa TV ikionyeshwa, unaona huyo mtu alikuwa anaishi maisha ya kifahari. Watu wanaulizana, ai, mtu anawezaje jinyonga ama mtu anawezaje jitoa uhai na atoe watoto wake na ila hali amebarikiwa? Baraka, Biblia inasema mawazo ya Mungu ambaye anatuwazia ni amani. Kitu cha kwanza ni amani. Ukiwa navyo na bila ama usipokuwa na mali ya hapa duniani, amani ni mojawapo ya utajiri ule mkubwa kuliko vitu zingine. Jambo la pili, tumaini. Mwanadamu ameumbwa kutumainia. Na kama we hautumaini kitu kesho, basi ni kusema ya kwamba utaishi ukiwa mtumwa siku zote. Wale ambayo wanamtumainia Bwana kesho yao iwe njema, utaishi ukiwa mtumwa kwao siku zote. Mwanadamu ameumbwa kwa hayo mambo mawili na ni ya muhimu sana, ya kwamba tuwe na amani na tuwe na matumaini. Matumaini ni kumaanisha leo yawezekana heri njema sijaiona, lakini kesho maisha yangu yatakuwa katika wema. Kwa sababu hiyo, tangia mwanzo Mungu anasema kabla ya misingi ya ulimwengu nalikujua na nikaweza kukuosha nikakutakasa, wewe ni wangu, na kwa sababu hiyo usiogope. Neno usiogope, mstari wa 10 nasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia, na nitakushika na kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mungu anamwambia Yakobo, usiogope maana umekuwa wangu. Kile ambacho huwa tunahitaji zaidi ni nini? Ni kuimarishwa, kutiwa nguvu. Maana wakati mwingine kule kuchongewa. Na unaona ya kwamba mara nyingi tumefeli kwa maisha kwa sababu gani? Tumefeli kwa maisha kwa sababu ya yale maneno ambayo wazazi wetu walikuwa wanatunenea. Yeah? Sijui wewe kwa shule ulikuwa unapata grade gani? Na wengine maybe ndugu zako walikuwa wale wachopu, wale anakuja na yeye, na wewe unakuja hapa tu na mai. Alafu sasa mzazi wako anakuambia, wewe unakaa kama ng'ombe wewe. Afadhali ningezaa gunia. Afadhali tungezaa handbag tubebe yake vyakula. So hayo maneno huwa yanadidimisha maisha ya watu wengi sana. Na unaona ya kwamba watu wale wanajichukia, utasikia vile huwa wanaongea. Mtu yote mwenye anajichukia ndani yake huwa anasema fulani alisema, fulani aliniambia. Yaani mpaka inafika mahali inakudidimisha, inasababisha hata wewe unajihisi wewe sio mtu. Na hiyo sio hatima ya maisha yako. Na ndiposa leo nimekuja kuimarisha moyo wako ya kwamba hiyo sio nafasi yako. Pengine ulinenewa maneno kama yale, ukaambiwa wewe ni mjinga. Sasa ile ujinga ikaingia zaidi, maana ukiamini ya kwamba wewe ni mjinga ni kusema hautawahi fanikiwa kwa maisha. Lakini wengine hata walinenewa mambo yale na wakajiamini na wakaamini kile Mungu aliweka ndani yao tangia mwanzo. Ndio yawezekana shuleni haukuwa unashikanisha mambo, lakini sio kusema Mungu hakuwa na mpango mzuri. Juu kila mmoja ako wired mahali fulani kwa maisha. Si ya kwamba sisi wote tumeunganishwa. Na ndiposa ukiangalia wale wanadamu wa kwanza, Adam na Hawa walipozaa wazaliwa wa kwanza walikuwa nini? Hawakufanyika kitu kimoja. Mmoja alikuwa mkulima, mmoja alikuwa mfugaji. Hiyo ni kumaanisha kwamba usididimishwe kwa sababu pengine kuna mtu mwingine kwenu katika jamii aliweza kuwa amefanikiwa kwa njia moja. Sasa kwa sababu ya ufanisi wake, na wewe kama ni mzazi, ni vibaya sana kudidimisha mioyo ya watoto kwa kuwafananisha. Ati huyu hata haezi fanana na fulani, sijui huyu kwa nini, sijui, na wewe ndio ulimzaa. Kwani hiyo mbegu ilitoka wapi kama sio wewe? Na hata wacha niulize wazazi ambaye mko hapo, wewe ulikuwa na grade gani? Juu unavunja mtoto wako moyo, unamkosesha kupata matumaini. Wakati mmoja kuna familia fulani, mchungaji mmoja akaniletea familia, walikuwa wamekuja kwake maombi, alafu baadaye akawaambia, mimi hii maombi yenu inaonekana imenishinda, tunataka tuende kwa mtu ambaye Mungu amemuinua zaidi kuniliko. Na ni vizuri kutambua kama Mungu ameweka kitu fulani ndani yako, ili usipigishe watu mark time kwa imani. Na hiyo ndio kitu wachungaji wengi huwa hawakubali. Mchungaji hawezi kukwambia kenye umekuja ni kuombea siwezi.
Na hiyo ni shida kubwa sana. Ni kama uende kwa daktari ukiwa mgonjwa na anajaribu kukutibu na yeye hajabobea katika hiyo maeneo. Ndiposa watu wengi wanakufa hata kwa mikono ya makuhani. Maana pasta hawezi kukuambia kwamba hili jambo umelileta mbele yangu, mimi sijaitwa kwa njia hii. Maana sisi wote tumeitwa kwa njia tofauti tofauti. Biblia inasema mwingine ameitwa kuwa nabii, mwingine mwalimu, mwingine mwinjilisti, mwingine bishop. Kila mtu, na hao wote ni wazuri. Lakini wengine wamepewa karama za uponyaji, wengine za kufanya miujiza. Hayo mambo yote ni lazima unaelewa. Hata ukienda kwa mchungaji ili akuhudumie, ni lazima uelewe huyu mtu wa Mungu ameunganishwa na nini ndani yake. Na nipoza nikienda kwake nitapata msaada. Na hiyo ni kusema wachungaji wote wako sawa. Maana pengine hata mimi nina karama ya miujiza, lakini mimi sio mwalimu. Unahitaji kusikiliza mwalimu akufundishe neno la Mungu vizuri. Ndio unastahili kuwa mnajua kufundisha sawasawa na Timotheo. Huwa inasema ya kwamba kama umeitwa na Mungu ni lazima kitu cha kwanza uwe unajua kufundisha vizuri, uwe mkarimu, mkaribishaji. Hizo ndio qualifications za kuwa mchungaji, na kuwe unajua kufundisha, na kwanza utangulie nyumba yako wewe mwenyewe kama pastor. Turudi kwa ile mambo, wakati mwingine huwa ninaenda kufundisha watu kwa njia tofauti. Turudi kwa yule mtu. Ule mchungaji akasema, hapana, mimi ninajua kuna mchungaji atakusaidia kama kwa jambo hili. Akaja na yule mama na kijana. Kijana alikuwa amefika form 2 na anawacha shule. Anasema alikuwa form 2 term 2, na ndio hapo sasa ameamua kuachia shule. Wakati huyo mama alikuja, anakuja na kilio sana kwa madhabahu. Analia. Ananiambia mtu mpaka ninawacha kwanza amalize kulia. Kamuuliza ni nini? Akaniambia ni huyu kijana wangu, mimi na mume wangu tumebarikiwa, tuko na vitu mingi, hatujakosa pesa ya kumsomesha, lakini sasa amefika form 2 term 2, anataka kuacha shule. Mungu tu akanihudumia. Nikamuuliza sasa nataka unyamaze kwanza, rudisha mawazo yako pamoja. Alafu nikamwambia sasa nataka unipatie historia yako. Wewe ulifika klasi gani? Hata hakujibu. Nikamwambia venye hujanijibu hiyo ni kusema maybe wewe ni wa class 8. Akasema ndio. Haya, nikamuuliza sasa bwana yako naye niambie alisoma mpaka wapi? Akashika mdomo. Akaniambia nimekumbuka mbali sana mchungaji. Kamuuliza umekumbuka nini? Akaniambia mama ya mume wangu aliniambia mume wangu aliachia form 2 term 2. Kamuuliza sasa mnasumbuana na mtoto kwa nini? Kwa nini unasumbua mtoto? Na hivyo ndivyo mara nyingi huwa tunafanya. Watu wengi ambao wanatuvunja moyo wakituonyesha hatuwezi, huwa wanasahau ya kwamba sisi tuling'olewa ndani yao, na yale mambo ambayo hawakuweza kuyafanya kwetu ni ngome. Ni lazima kuwe na mtu mwingine ambaye amepewa mamlaka ya kuvusha watu katika madaraja hayo mengine katika maisha. Nikamwambia sasa wewe umekuja hapa na unalia sana na wewe ndio unastahili. Nikamwambia kama vile Yesu aliambia Mariamu Magdalena na Mariamu ya kwamba wewe ndio unastahili kujililia, ustahili kulilia mtoto wako. Maana hii shida sio shida ya mtoto. Mtoto yeye nikimuuliza anasema mimi ninapenda masomo na moyo wangu wote, lakini venye nimefika tu form 2 term 2 nimesikia masomo imeniondokea. Nikamwambia sasa tunataka tuvunje ngome ambayo ilisababisha mume wako akawacha masomo. Hebu imagine wakati tuliomba huyo mtoto akarudi shule na alimaliza shule tayari. Wakati mwingine kuna vitu mingi tunasema sisi wazazi tunakosea watoto wetu bure, ni kwa sababu ya kukosa ufahamu. Katika Hosea 4:6 inasema watu wangu wanapotea kwa sababu wamekosa maarifa, na sio kwa sababu maarifa hayapo. Aya ya pili inasema ni kwa sababu watu walikataa kufundishwa. Watu wanakimbia tu na hekima zao wenyewe. Sasa nikauliza huyo mama, mpaka ninasikia walikuwa wamepiga huyo kijana. Muulize sasa ulipigia kijana nini? Hii ni kukosa ufahamu. Na sasa ungesababisha hata mtoto atoroke kwa boma aende, ni kwa sababu wewe mwenyewe haujifahamu, hata hujui mahali uling'olewa, hujui hata baba yake pia hajikumbuki aling'olewa wapi. Failure nyingi za maisha yetu pia zinatokana na mahali tuling'olewa. Lakini leo sijakuja kuongea kuhusu habari ya failure, nimekuja kutangaza uweza. Nimekuja kutangaza ya kwamba una uwezo, una uwezo wa kufika zaidi. Maana tangia mwanzo, na huwa ninaambia watu katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu ameunganishwa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni Mungu, jambo la pili ni mahali wewe ulitoka, jambo la tatu ni hatima ya maisha yako. Na hebu nisikilize tena, hayo mambo ni ya muhimu sana. Mwanadamu ameunganishwa na mambo matatu.
Jambo la kwanza, huyu ni Mungu ako hapa. Jambo la pili, unakuta ya kwamba ni familia yenu. Jambo la tatu ni hatima ya maisha yako. Hebu nisikie vizuri, maana watu wengi mafundisho kama haya huwa wanayapinga, lakini hiyo ndio ukweli. Mpango wa Mungu tangia mwanzo kwa kila mwanadamu ni mpango mzuri. Yeye mwenye mbegu ambaye huwa anapeana mbegu, hakuna mbegu yake ilikuwa na dosari. Hivyo ndio nataka kusema. Mbegu yoyote ambayo ilizaliwa hapa duniani na ilitokana na Mungu, hakuna dosari katika mbegu ya Mungu. Dosari zinaanziaga kwa ile shamba ambayo umeweka ile mbegu. Wacha nikupatie mfano ili uelewe. Unaweza enda mahali huwa kunauzwa mbegu za shamba kama mahindi na ununue ile mbegu nzuri tena sana na ya bei ghali, lakini usipopima rotuba mahali utapanda ile mbegu, yawezekana hautapata mazao. Mimi ni mkulima na hayo mambo ninayajua, ya kwamba ukilima shamba lako na ulitayarisha vizuri na kisha kuwe na shida katika ule udongo. Na ndiposa Yesu wakati mmoja akawa akipeana mfano ya kwamba neno la Mungu wakati mmoja lilianguka, lingine likaanguka kwenye barabara, lingine likaanguka kwenye miba, lingine likaanguka kwenye miamba, na lingine kwenye udongo ambayo uko na rutuba. Udongo ambao uko na rutuba ama miamba, naweza sema ya kwamba ni familia mahali uling'olewa. Mbegu ya Mungu haina kasoro, lakini mahali ilipitishiwa sasa, hiyo ndio huwa inasababisha hatima ya mwanadamu aidha icheleweshwe ama hatima ya mwanadamu izikwe kulingana na mahali wewe uling'olewa. Maana mbegu haina shida. Sasa nimekupatia mfano, ndiposa huu mfano nimekuletea ambao uelewe. Huyu kijana hakuwa na shida, wala baba yake na mama yake hawakujua kwamba shida za huyu mtoto ni kwa sababu ya sisi wenyewe, mahali sisi tuliweza kufanikiwa kwa maisha ama kutofanikiwa. Na wapendwa, hii ni samoni kubwa sana na inahitaji ustadi mwingi sana kuielewa. Wewe mahali huko siku hii ya leo, kufanya mambo yale hayakufanywa na watu wa jamii yenu, inakugharimu mkono wa Bwana. Inakugharimu mkono wa Bwana na ufahamu mwingi, maana hiyo ni ufahamu. So Mungu atusaidie katika hilo. Mstari wa 10 inasema hivi, Isaia 41:10 inasema hivi, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika mkono wangu wa kuume. Neno la Mungu linasema ya kwamba tusiogope, maana kama yule ambaye alitufanya, ambaye ni Mungu. Nimekupatia mfano ya hao mambo matatu, ulitoka kwa Mungu. Sasa hapa ndio tunaona tunajaribu kuruka hii roho ya jamii, maana roho ya jamii ndio inasababisha haya mambo yote. Mtu kama Yakobo ananenewa, maana mahali umeng'olewa yawezekana kuwe kuna shida, lakini sasa Mungu anakukumbusha, nilikuwa na mpango wako tangia misingi ya ulimwengu. Hata kabla hujazaliwa ndani ya watu wenu, mimi Mungu nilikuwa na mpango mzuri kwa sababu ya maisha yako. Na mimi nataka kutangaza katika jina la Yesu, hiyo mipango ambayo Mungu amepanga kwa sababu ya anga yako itimie siku hii ya leo katika jina la Yesu. Kama wewe unaweza kuwa unafananishwa na huyo kijana, una mambo mengi sana. Hata watu wengi huwa ninawaambia, hata watu wengi, hata wale ambao waliachia shule barabarani, sio kupenda kwao. Unaweza kuta kwamba wewe unang'eng'ana na misingi ya watu wenu, lakini watu wenu hawakusoma. Wewe peke yako ndio ulifanikiwa kusoma, na hata hao walisoma ni kwa sababu kwao hakukuwa na ukuu. Unakuta kwamba hawawezi wakafanya mambo ya kuonekana kwa maisha, unabaki tu na masomo. Na hizi zote zinaitwa ngome, na hizi zote zinatakikana ya kwamba iwe ya kwamba ni altar ambayo wewe mwenyewe unainua kwa sababu ya jamii yenu. Na hapo huwa ndio tunaongea kuhusu habari ya madhabahu. Ni lazima kila mmoja atafute kuwa na madhabahu yake. Ukisoma katika Judges 6, kwa hivyo inamaanisha kwamba Gideoni, Mungu anamwambia Gideoni, sasa bomoa ashera za baba yako, alafu ujiinulie madhabahu ambaye atakuwezesha kutimiza yale mimi Mungu ninatamani. Kwa hivyo wakati mwingine, wakati tunatembea na madhabahu za watu wetu, tutafanana na wao, tutafanya tu zile vitu ambazo walifanya. Hatutaenda zaidi ya zile vitu ambazo walifanya. Na kama tutaenda zaidi, basi ni kusema mkono wa Bwana ni lazima uhusike. Na mkono wa Bwana pia unahusika kupitia kwa nani? Unahusika kupitia kwa watumishi wa Bwana. Hebu tusome katika Tusome Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Usikie ndiposa uelewe, nisikutupe. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 nasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tokeo, nao walikuwa wakitoka. Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Mungu wenu, ndivyo mtakavyo dhibitika. Hebu sikiliza, haya ni mambo mawili na ni ya muhimu sana. Kuthibitishwa hapa duniani huwa kunatokana na Mungu. Kuthibitishwa ni nini, Apostle? Kuthibitishwa ni kama vile Mungu alikuwa ananionyesha. Mungu alikuwa ananionyesha nina uwezo wa kuombea watu, watu wanapata kufufuka. Hiyo ni kuthibitishwa. Mungu anakuonyesha kenye kimeunganishwa na wewe. Lakini kufanikisha hiyo kitu inahitaji kuhani. Kufanikisha, na ndiposa wengine huwa wanasema ati naweza jiombea nyumbani. Hiyo ni kujidanganya, unajidanganya. Wengine huwa wanasema mimi wachungaji wote ni wakora. Wewe sema ni wakora, lakini kuna mahali hautaingia kwa hatima yako. Kuna mahali hautaingia. Ndio unaweza kuwa Mungu amekuletea vision mingi, na vision na maono. Deuteronomy 29:29 huwa inasema mambo yale yako kwa siri ni ya Mungu, na mambo yale ambayo Mungu ameyafunua ni yetu sisi na watoto wetu. Sikiliza aya ya mwisho inasema nini? Aya ya mwisho inasema muaminini Bwana ili aweze kuwadhibitisha, enyi Yuda, enyi wenyeji wa Yerusalemu, ili Mungu awadhibitishe. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Sijui kama hiyo mifano yote imekusaidia. Muamini Mungu akuthibitishe. Kuthibitisha nimesema akwambie apostle nimekuita. Lakini ya kwamba licha nimekuita, unahitaji kuhani kwa maisha yako, ndiposa ufanikiwe katika kile Mungu amekuitia ufanye. Mpendwa, siku hii ya leo, hayo ni mambo ambayo naweza sema ya kwamba yako kwa ukina wa neno la Bwana. Watu wengi wanapotea ni kwa sababu neno la Bwana hawalifuatilii vile ambavyo inapaswa. Nataka kutangaza hivi siku hii ya leo, kile ambacho Mungu alisema, sio kile Kimani anasema. Kile Mungu alisema, hicho Mungu alithibitisha ndani yako. Wewe utakuwa muajiri, wewe utakuwa na fahamu, wewe utaajiri watu wengi kwa maisha yako. Hiyo ni Mungu alithibitisha. Lakini kufanikiwa imesemekana ni kwa neno la nabii. Neno la nabii huwa linasema chochote Mungu alisema kwa maisha yako, na ndio ninasema sasa kwa maisha yako, kiweze kuinuka na kikafanya kazi. Chochote ambacho ni cha Mungu ndani ya maisha yako kiinuke tena, hata kana kwamba ulikuwa umedidimishwa kiwango gani, kifanye kazi kuanzia leo kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Baba wetu mwingi wa rehema, tazama mtazamaji wangu siku hii ya leo. Wengine tulidhoofishwa na wazazi wetu, wengine ndio kulingana na yale mazingara ya kule shuleni, hata walimu walitunenea mambo mazito ya kwamba hatutafanikiwa kwa maisha. Lakini Yesu mwana wa Mungu, ninakushukuru ni kwa sababu haukutunyamazia. Katika ulimwengu wa kiroho ulithibitisha sisi tutakuwa kina nani, na kwa msaada wa manabii ambayo umeinua siku hii ya leo kama mtumishi wako, na ninatangaza juu ya watazamaji wangu ya kwamba chochote ambacho ni cha Mungu kikawa na nguvu tena na wanadamu wakafurahia, ni kwa sababu ya ile mbegu ambayo Mungu uliinua ndani yao. Asante Yesu mwana wa Mungu, maana umejibu maombi yetu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na tunakushukuru. Mtazamaji wangu, kama uko hapo na hujamwamini Kristo, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, nioshe na unitakase. Kutoka leo tafuta kanisa nzuri la kiroho, nenda pale utafundishwa neno la Bwana. Hadi kipindi hicho kingine cha Maji Yenye Uzima, mimi wako Apostle Hosea Kimani. Shalom, shalom, shalom.